Bila kuwa na imani. Hakuna uhakika bila kuwa na imani, na hakuna ukweli pasipo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali, tusome katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 30 na mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia na mstari wa 4. Biblia inasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara nchi zote na ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanae kama wajua? Bwana Yesu asifiwe. Watano. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wa mwaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni ngao kwao wa mwaminio. Tunapozungumza uhakika, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo tunaposoma Biblia tunajifundisha kwamba bila uhakika hakuna imani. Maana yake uhakika ule unazaa imani. Uhakika ule unazaa kweli. Uhakika ule unazaa kuamini. Huwezi, kama huna uhakika, huwezi kuwa na kuamini, huwezi kuamini pia. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Sulemani anajaribu kuelezea watu kwamba wamwamini Mungu ni asilimia ngapi na waamini neno lake asilimia ngapi. Nikwambie tu mtumishi wa Mungu ya kwamba tunaposoma Biblia tunakutana na watu wa Mungu ambao walishinda, lakini walishinda kupitia kusikia neno la Mungu. Na ndio maana anasisitiza, anasema ya kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa. Anazungumzia nini? Anajaribu kuelezea na kukumbushia shuhuda. Kwa mfano Sulemani anakumbuka, na ndio maana hili neno aliliandika, anakumbuka neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakumbuka neno la Mungu, Mungu alivyosema na baba yake katika maisha yake Sulemani, na ilikuja kuwa hivyo. Anaamini ya kwamba Mungu ni hakika. Mungu anaamini, anamwamini Mungu 100% kupitia neno lake. Na unaposoma haya maneno unaweza ukaona ni mambo ya kawaida, lakini unaweza ukatazama katika historia ya Mfalme Sulemani, alitokana na nini? Alitokana na ahadi ya Mungu. Mungu alipozungumza na mtumishi wake Daudi akasema ya kwamba hautalala na baba zako mpaka katika uzao wako atatokea mtu ambaye atakuja kunijengea nyumba yangu, na huyu atasababisha kuwa na amani katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbuka historia. Yeye alitokana na nini? Alitokana na neno la Mungu kupitia ahadi ya Mungu. Mungu neno lile alilozungumza na mtumishi wake Daudi. Na unapokuja kufuatilia utagundua ni kwa nini haya maneno anayazungumza. Kwa hiyo anajaribu kufafanua, kuambia kumbe Mungu anatembea na wale wanaomwamini. Lakini unaposoma Biblia utagundua Mungu alipozungumza na Ibrahimu, tunaamini, tunapokea haki kupitia kuamini. Na Bwana inasema ya kwamba wote waliompokea Yesu Kristo walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake nini? Kumbe tunapomwamini Kristo ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ya kwamba yeye ni rafiki zetu, na sisi pale pale kutokana na kuamini. Sikiliza, kuamini sio maneno matupu. Kuamini ni kile kitu kilichoko ndani. Siku moja nilizungumza nikasema kwamba Mungu anaposhuka katikati ya watu huwa hangaiki na yale maneno yanayozungumzwa, yale yanayosikika. Na ndio maana siku moja Yesu alisema ya kwamba watu hawa unikiri kwa kinywa, lakini mioyo yao imeachana na mimi. Maana yake nini? Kumbe uhakika wa mtu unaanzia huku ndani. Ukweli wa mtu unaanzia huku ndani, Kuamini kwa mtu, na ndio maana Biblia inasema mtu huamini kwa moyo wake hata kupata wokovu. Inasema ukikiri. Maana yake nini? Biblia alipokuwa anasema kwenye kitabu cha Warumi kwamba mtu ukiri kwa kinywa chake hata upata wokovu. Ukirudi kwenye mistari anasema hivi, anasema ya kwamba mtu huyu huyatamka yale yanayojaza moyo wake. Kumbe maneno yanayosemwa kwenye kinywa ili yawe na nguvu na yawe na uwezo wa kutokea lile neno lililotamkwa, inategemea lile neno lililotoka kwenye moyo wa mtu. Na ni mara nyingi sana huwa napenda kuzungumza kwamba mtu unapokuwa unaomba, hebu kuwa serious, usiombe kitu ambacho huna uhakika nacho. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha waraka wa Yohana anazungumza, anasema ya kwamba tunaamini tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia, na kama anatusikia tunazo zile haja tumuombazo. Maana yake nini? Alikuwa anajaribu kuzungumza kwamba mapenzi ya Mungu, huyo mtu anapotaka kuomba ni lazima uombe kile unachokisikia ndani yako na umegundua kwamba ni haki yako na ni hakika kile unachokitaka kina uhakika ndani yake na kina ukweli ndani yake. Ukweli unakujaje? Utaamini ya kwamba hiki ninachokiomba Mungu amesema. Kwa mfano, natoa mfano, unataka kubarikiwa, lipo neno Mungu na utaliamini neno la Mungu, utamwamini Mungu. Unaanzia kwanza wewe kumwamini. Ukishamwamini Mungu, yeye Mungu akikuamini anakupa haki inayokustahili, kwa sababu utakuwa umegundua siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutambua hakika katika maisha yako. Swali nataka nikuulize leo, hakika yako ni nini kwenye maisha yako? Mwaka uliopita mwishoni mwa mwaka nimezungumza sana kuhusu watu kwanza kujipambanua. Nimezungumzia, nimegusia mpaka nafasi za watu. Hayo mambo nimeyagusia sana. Nilikuwa ninazungumzia uhakika wa maisha yetu. Sikiliza nikwambie, imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Biblia inasema hivyo. Maana yake kumbe neno la Mungu pekee ndio tunalotakiwa tuliamini na tuwe na uhakika nalo, na tutambue nafasi zetu, tutambue haki zinazostahili kutokana na lile neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tutaamini vipi? Tutaamini endapo tutajiridhisha katika Biblia ya kwamba hili neno Mungu alipokuwa anasema aliwaambia kina nani na matokeo yake yalikuwa. Unajua kuna watu wengi sasa hivi, na ndio maana inatokea nilikuwa napita kwenye mitandao nikaona nabii mmoja watu anawaambia wakale majani, na kupitia kula majani sijui ilikuwa inatokea miujiza gani, mimi sijui. Sijui walikuwa wanajitibu kama mbwa au walikuwa wanajitibu kama mbuzi, mimi sijui. Lakini Biblia hakuna rejea ya watu kula majani. Ni mmoja tu aliyepokea laana, aliishi kama mnyama. Biblia inasema huyo mtu alipokea laana. Sasa wakati mwingine na sisi watu tunapokea mafunzo ambayo kinyume na neno la Mungu. Yaani hakuna uhakika, hakuna kinachokufanya uwe na uhakika na hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa hakuna uhakika. Sasa inapofika mahali unafanya kitu ambacho huna uhakika nacho, ni hatari sana kwenye maisha ya muumini. Ni hatari kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka. Nataka nikuthibitishie ya kwamba wokovu tulionao ni hakika. Mambo tunayoyataka mbele za Mungu ni hakika, na kila kitu tunachokihitaji mbele za Mungu ni hakika na ni kweli. Kwa sababu kama Mungu alisema na Ibrahimu ya kwamba nitakupa uzao, na alimpa uzao, haijalishi ilikuwa ni wakati gani, haijalishi ilikuwa ni wakati wa uzee, lakini yeye Mungu aliwapa. Sikiliza nikwambie, Mungu alizungumza na Musa na wana wa Israeli akasema, nitatembea na nyinyi, nitakuwa na nyinyi pamoja. Tunaposoma Biblia tunaona Mungu alitembea nao jangwani na aliwatetea, akapigana na maadui zake, maadui za wana wa Israeli alipigana nao. Na tunaposoma neno la Mungu tuwe tuna uhakika nalo. Biblia inasema utapita katika maji mengi lakini hayatakugarikisha. Hayo mambo tumeyaona wakati wa wana wa Israeli walipita katika maji mengi lakini yale maji hayakuwagarikisha. Tena sio wakati mmoja tu. Wakati wa Musa walipita katika bahari ya Shamu, wakati wa Yoshua walipita katika mto Yordani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na haikuishia hapo. Hilo neno ni hakika na ni kweli, haikuishia hapo. Wakati wa Eliya, Eliya alipita kwenye maji kupitia nguo yake. Elisha baada ya Eliya kuchukuliwa, kupitia nguo ya Yeremia akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Sio kwamba alikuwa anamtaka Eliya, alikuwa anamtaja yule Mungu ambaye alikuwa anamshuhudia akitenda kwa Eliya, na ndio maana alijidhihirisha akaweza kutenda kama alivyotenda kwa Eliya. Unajua watu wengi mara nyingi tunapolisoma neno tunatakiwa tujitahidi kuliamini neno la Mungu kama lilivyo, na kwa sababu zipo shuhuda. Sikiliza nikwambie, hii Biblia imejaa shuhuda za matendo ya Mungu. Hii Biblia imejaa shuhuda za matendo ya Mungu, na ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo inasema hivi, wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Unafikiri neno la ushuhuda ni lipi? Neno la ushuhuda ni lipi? Ni Biblia, ambayo maana yake nini? Tunamshinda shetani kwa sababu tayari ninajiaminisha kutokana na ule ushuhuda ambao nimeusoma kwenye Biblia. Na ukiangalia sana utagumbuka tu kwamba Mungu alikuwa akitenda. Ametenda katika mazingira tofauti tofauti. Na ndio maana mwandishi wa nyaraka anasema hivi, yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano ili kutuonya sisi tutakayofikiriwa na zamani hizi. Kwa nini Paulo aliyazungumza hayo maneno? Alikuwa anazungumza akikumbushia shuhuda zilizoandikwa kwenye Biblia. Kwa mfano, tunaposoma kwenye Biblia Agano Jipya, tutakutana na watu ambao walikuwa wakijaribu wakichinjwa lakini hawakufa. Yohana alitupiwa kama mtumishi wa Mungu, alifunga tumbo la sala. Sio kwamba lilifunga tu kwa ajili ya sala, isipokuwa alifanya hivyo kwa ajili ya zamani hizi ambao tutakutana na matatizo ambayo sala aliyapitia, na sisi tuweze kuamini bila kuwa na hofu. Maana yake tuliamini neno la Mungu ya kwamba hilo neno la Mungu, Mungu aliposema utazaa, Biblia inasema ya kwamba limehakikishwa. Tena nasema ni ngao, litakuwa ngao endapo hilo neno lililosemwa kwenye Biblia ukajifundisha sawa sawa na tatizo lako na ukaamini, kwa uamini litakuwa ngao, yani litakuwa ngao ya kukupigania dhidi ya nguvu za shetani za kukukatisha tamaa. Litakutia nguvu, litakusogeza mbele, litakupa hatua endapo utaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Endapo utaamini. Huyu mtu mwenye hekima sana alijaribu kufanya utafiti, alijaribu kupambanua haya mambo, na ndio maana hili neno akaliandika akasema neno la Mungu limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limehakikishwa, tena ni ngao kwao waaminio. Sio kila mtu neno la Mungu linamuhusu. Na ndio maana mimi huwa ninajiuliza maswali mengi sana. Unaweza ukaenda mahali fulani ukakutana na watu wenye tatizo moja. Kwa mfano ukawakuta watu wengi, labda watu 10 wana kisukari, lakini utaombea, utakuta kushangaa, utakuja kushangaa, utakutana na shuhuda za watu wawili au watatu wamefunguliwa. Kwa nini wasiwe wote? Sio wote walioliamini neno la Mungu ambalo umelitamka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote walioliamini neno la Mungu walilolitamka kwao. Na ndio maana unaposoma Biblia utakutana na miujiza michache tu. Utakutana na miujiza michache tu. Sio kwamba katika taifa la Israeli hakukuwa na wajane wengi. Kulikuwa na wajane wengi sana. Na inawezekana kuna wajane wengine walikufa na njaa. Lakini kwa nini awe ni mwanamke wa Sarepta? Maana yake yule mwanamke alikuwa analiamini neno la Mungu, na ndio maana akateuliwa katikati ya wajane. Maana yake ni nini? Kama amekutana na nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Eliya amemfuata yule mama. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 24. Wafalme wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 24. Yule mwanamke anakiri, anasema ya kwamba mimi ninaamini neno lako kwa sababu hili neno limetoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni kweli hili neno. Anaamini neno lililotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Lakini nikuulize swali, wangapi walikuwepo katika taifa la Israeli? Wangapi walikuwepo katika lile eneo la Sarepta? Alikuwa peke yake mjane.
Walikuwepo watu wengi, lakini Mungu akaangalia ule moyo ambao unaamini neno la Mungu 100%. Mungu anapenda tumwamini, na ndio maana Biblia utapata mtoto kupitia mkeo Sara. Biblia inasema akaamini, na alipoamini pale pale akahesabiwa haki. Wakati mwingine haki hatuwezi kuzipata kwa sababu hatuna mioyo ya kuamini, na ndio maana mwandishi wa Biblia anasema, Bwana uniondolee moyo wa mawe, uniwekee moyo wa nyama. Huyo ni nani? Anazungumza hivyo mtumishi wa Mungu Daudi, kwa sababu aligundua kuna watu katika maisha yako miujiza mingi hatuwezi kuiona kwa sababu hatuwezi kumwamini Mungu 100%. Hatuwezi kuwa na uhakika na kile Mungu alichokisema kwenye maisha yetu. Na kuhakikishia kwamba usipokuwa na uhakika, sahau kupokea hicho unachokitaka. Hakikisha kwamba moyo wako umekuwa na uhakika na neno la Mungu, unakuwa na uhakika wa kile unachokitarajia. Tena Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika baina ya mambo yasiyoonekana kana kwamba yapo. Unaomba mtoto, unaamini kwamba huyu mtoto ni naye, haijalishi inapita miaka mingi. Unaomba mme, haijalishi umefikisha miaka 35, unatakiwa uamini 100% ya kwamba Mungu alisema mwanamwali lazima ataacha wazazi wake na ataambatana na mme wake. Haleluya. Ijapokuwa wanaume watakuwa wachache, inawezekana kwenye kijiji chenu wanaume wamebakia 5 na nyinyi wanawake mko 100. Sikiliza, unatakiwa uamini katikati ya watano yupo wa kwako, kwa sababu hukuzaliwa bure. Lipo neno la Mungu linalokupa haki ya kuwa na mme. Lipo neno la Mungu linalokufanya usiwe maskini. Lipo neno la Mungu la kukufanya uwe mzima. Lipo neno la Mungu. Ukisoma kwenye Isaya, Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tunapona. Sikiliza, ni uhakika. Mungu akishasema amesema, hakuna ambaye atakayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shetani, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Shetani kazi yake ni kutuchelewesha, hawezi kuzuia. Wakati utakapofika litatimia tu. Inawezekana likatimia hata kama kwa mazingira ya kutatanisha, ni kwa sababu Mungu alitaka litokee, litatokea tu. Wakati mwingine huwa tunakaa kumlaumu Mungu. Sikiliza nikwambie, mimi nimesema hivi, Ibrahimu alikuwa anatembea huku na huku, lakini alikuwa amebeba neno la Mungu la kupata uzao. Pamoja na kwamba ilifika mahali wakazeeka, wakakata tamaa, lakini ulipofika utimilifu wa wakati, haijalishi yule mama siku zake zilikuwa zimekoma, lakini Mungu alitaka ampe mtoto, ni lazima angempa mtoto. Mungu wetu ni hakika, tena ni kweli. Haleluya. Ukitaka kujua Mungu huwa hajipingi. Neno lake Mungu ni uhakika. Hata alipomjaribu Ibrahimu akamwambia nipe mtoto wako, mtoto wako wa pekee. Hebu jiulize swali, toka lini Mungu akajipinga? Mungu hajawahi kujipinga hata siku moja. Neno lake ni kweli, neno lake ni hakika, tena limehakikishwa, hakuna anayeweza kulizuia. Sikiliza nikwambie na kutia moyo mtumishi wa Mungu, inawezekana kuna mazingira fulani uliokuwa unatamani mwaka uliopita yatokee, hayajatokea, lakini sikiliza, mwaka huu ni wa kwako tena. Mwaka huu kuna mambo mapya. Inawezekana mwaka jana haukuwa wakati wako, lakini mwezi huu inawezekana sio wakati wako, lakini wakati wako inawezekana ni mwezi wa 6, wakati wako inawezekana ni mwezi wa 12. Sikiliza, jitie nguvu, muamini Mungu. Mazingira yasikufanye upunguze kumwamini Mungu. Unatakiwa muamini Mungu kila wakati na uamini shuhuda. Kupitia shuhuda tunamshinda shetani. Yaliandikwa kwa jinsi ya mifano ili kutufikiria sisi ambao tumefikiwa kwa zamani hizi. Mwaka huu ni mwaka wa kutembea na uhakika wa mambo ambayo unayatarajia. Usiyumbe, usiyumbe, usiyumbe kabisa. Tafuta kuwa na uhakika, tafuta mizizi uhakika, tafuta mizizi ya kuzama ndani katika kile unachokiamini. Tafuta mizizi. Usikubali mtu aje kukuyumbisha. Usikubali mtu aje kukwambia, oh, sijui wewe umezeeka, uamri. Sikiliza, uzee ni namba tu. Mungu akitaka kutenda anatenda tu. Alitenda kwa Sara akiwa katika hali ya uzee sana, tena kinyume kabisa na maumbile. Lakini Mungu kwa sababu analituma neno lake, analituma neno lake na haliwezi kurudi bure, lazima litakuja kuzaa matunda. Inawezekana toka lilivyopandwa sasa hivi liko linatengeneza, mti unatengeneza maua ndani yako, upo wakati utavuna matunda yaliyokusudiwa. Bwana Yesu Asifiwe sana. Ni vizuri tuwe na uhakika na Mungu. Ni vizuri tutafute ukweli wa Mungu katika kila wakati. Na nikwambie tu ukweli, watu hatufanani duniani. Kila mtu ana sifa zake. Kila mtu ana nafasi yake. Hebu pambana kwenye nafasi yako, usikubali kuvunjwa moyo, usikubali kuyumbishwa, usikubali kutikiswa. Biblia inasema mtu asiyekuwa na imani ni kama wimbi la baharini linalopeperushwa na upepo. Upepo, kuna watu wengi wanapeperushwa, kuna watu wengi wanapeperushwa. Sikiliza, usikubali kupeperushwa. Nimeanza na wewe mwezi huu Januari tarehe 3 mwaka 2024, nikikutia moyo ya kwamba huu mwaka usikubali kupeperushwa, usikubali kuyumbishwa. Yajapokuja maji yenye mafuriko, lakini utapita salama. Utakuja moto, hautakuua wewe, utabaki salama, kwa sababu utakuwa na uhakika na kile Mungu alichokisema katika maisha yako. Na unatakiwa usikate tamaa. Utakiwi kuangalia mazingira ulionayo, mazingira yakakukatisha tamaa, miaka ikakukatisha tamaa, umri ukakukatisha tamaa. Sikiliza, kama kubarikiwa hata uzeeni utabarikiwa tu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinatakiwa kukuzuia, hakuna. Hebu hapa kwenye moyo wako sema, hakuna kitakachonizuia. Nataka nikupe ushuhuda fulani. Mwaka jana, sijui ulikuwa ni mwezi wa ngapi, kama sikosei ulikuwa ni mwezi wa 4 au wa 6. Tulikuwa na mkutano kule Kenya. Nakumbuka wakati tumeondoka tu hapa, tumefika Mwanza, tulilala Mwanza. Mimi nikasikia ndani yangu kuna kitu kinasema. Nilikuwa naomba mpaka nalia, lakini maneno niliyokuwa nasema hakuna cha kunizuia mimi kufanya kazi ya Mungu, hakuna. Na tena nilikuwa natamka, sikuomba maombi ya aina yoyote, lakini kule nilipofika kule nilikutana na ile hali ya kunikatisha tamaa, nilikutana na ile hali ya kunivunja moyo kabisa, na wengine maadui wakapata nafasi ya kunitukana, lakini nikakumbuka yale maneno. Sikiliza, nilikuwa imara kuliko wakati wowote. Nilikuwa imara kuliko wakati wowote. Ni kwa sababu tayari ndani yangu nilishaona kesho inakujaje. Tayari nilishagundua kuna mazingira fulani. Kwa hiyo nafsi yangu ilikuwa inaimarishwa, ilikuwa inajengwa, inajengewa ngome. Na ndio maana sikukata tamaa. Sikukata tamaa. Sikuvunjika moyo. Ni kwa sababu nilikuwa na uhakika na neno la Mungu. Aliniambia nitapeleka injili kwa mataifa. Kwa hiyo hakuna wa kuniumbisha. Na hata sasa ninasema hakuna wa kuniumbisha na sitateteleka. Nitatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, watumishi wa Mungu, kwa mwaka huu. Usikubali kuyumbishwa. Nirudie tena, usikubali kuyumbishwa. Nirudie tena, usikubali kupeperushwa na upepo wa kila aina. Yajapo mawimbi kwako, simama imara. Kuwa ni mti usioteteleka. Sikiliza mfano wa mti wa kwenye jangwa. Jangwani kuna kawaida ya upepo mwingi sana, na hakuna ardhi inayootesha majani hata kama mvua imenyesha. Lakini sikiliza, ile miti kuna siri moja. Mti ule una tabia moja, ukija upepo ukapiga unalala mpaka unaanguka kwenye mchanga hivi, lakini upepo unapopita unainuka tena, na hakuna, haung'oki, hauanguki. Ni kwa sababu una asili, una uwezo, umeenda sana chini, umeimarika mizizi yake. Na mimi ninakushauri jiimarishe katika neno la Mungu na uwe na uhakika na kile unachokiamini. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Sante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Ninamuinua mtazamaji wangu, e Bwana, na msikilizaji wangu. Ninamfunika kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mfanye kuwa hodari, mfanye kuwa na nguvu katika kushinda mambo yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova kwa sababu utajidhihirisha na kutenda. Sisi ni watu wenye uhakika, tunamshinda shetani oribasaka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakushukuru kwa sababu utajidhihirisha na kutenda. Amen.